Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe. Waganga tai, wanafunzi tai na Wanaafrika tai kokote mliko ulimwenguni. Ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ni mzima wa afya. Ndugu zangu, leo nimekuja kwenu kuweza kuwajibia kwa pamoja. Kama mnakumbuka, wiki moja nyuma kulikuwa na klipu yangu moja ambayo nilikuwa nazungumzia, nafikiri ilikuwa ni posting ya maneno kwamba ilikuwa ikizungumzia kwamba hospitali imekuwa ni chanzo cha watu kuumwa. Watu waliniforo, watu wengi sana, watu mbalimbali kunieleza, daktari, tunaomba utuambie kwamba tumeona posti yako inasema kwamba mahospitali ni chanzo cha watu kuumwa, hii imekaaje? Sasa mara nyingi huwa sipendi kumjibu mmoja mmoja, huwa nakusanya maoni ya watu halafu baada ya hapo nakuja kujibu kwa pamoja kwa ajili ya kuwajibia wote kwa pamoja. Nilipokuwa nikizungumzia mahospitali yamekuwa ni chanzo cha watu kuumwa, maana yangu ilikuwa hivi: ukifanya tafiti ndogo tu unakuja kugundua kwamba hospitali za mijini na hospitali za kijijini, mara nyingi hospitali za kijijini zinakuwa hazina jam nyingi, yani hazina population ya watu wengi sana ukilinganisha na hizi hospitali zetu za mijini. Lakini pia ukiangalia jopo la watu ambao wamekuwa wakienda mahospitalini kutibiwa, ni kweli mahospitali si kana kwamba hayatibu. Watu wanakwenda mahospitalini wanatibiwa, lakini pia wanapona. Lakini baada ya kupona ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, ima tatizo linaweza likajirudia au pakazalikana tatizo lingine tena. Kwa nini linazalikana tatizo lingine? Ni kwa sababu ya zile dawa ambazo wanapewa mahospitalini, wanatumia, namna ambavyo zile dawa wanapotumia sana unakuta zinamwafekti kutengeneza tatizo lingine. Ndipo nikasema kwamba mahospitali yamekuwa ni chanzo cha watu kuumwa. Ndio ilikuwa maana yangu hiyo. Na wewe hapo unaonitizama ni shuhuda wa haya ninayoyasema. Kwa nini? Unaweza ukaumwa kichwa leo, kikauma sana, ukaenda ukanunua sijui Diclopa, ukaenda ukanunua sijui Vivian, ukaenda ukanunua sijui nini, dawa zote unapakia. Sasa zile dawa unazopewa hospitalini kutumia, labda kwa sababu tu ya maumivu ya kichwa, tatizo dogo kabisa kwenye maumivu tu ya kichwa, tuchukulie mfano, umeenda umekula leo Panado, kesho umekula Panado, kesho kutwa umekula Panado, na si kana kwamba ukila Panado saizi kweli dakika 10, 20, nusu saa kichwa kitapoa. Lakini ile dawa utakapokwenda kununua dukani, wataenda wakakuandikie 2 mara 2. Umenielewa? Ina maana umeze leo asubuhi viwili, kesho umeze jioni umeze viwili, na kesho yake hivyo hivyo viwili viwili viwili. Unameza saizi ndani ya dakika 10, 15 kichwa kimepoa. Lakini baada ya lisali moja kichwa kinaanza maumivu tena, means kwamba unatakiwa umeze. Zipo mpaka za kumezwa kutwa mara tatu, yani vidonge viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni, kutwa mara tatu. Sasa hebu piga mahesabu hiyo kutwa mara tatu mara mwezi mzima au mara miezi miwili, unakuta unaponesha tatizo, mlundikano wa vile vidonge ndani ya mwili vinaenda kutengeneza tatizo lingine tena. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu ambaye huishwi na magonjwa, huishwi na kwenda hospitali. Sisemi maneno haya kuwahamasisha watu wasiende mahospitalini, rahasha, sina maana hiyo, isipokuwa klipu zangu nyingi na posting zangu nyingi zinakuwa ni za uelimishaji. Kwa hiyo nipo hapa watu wasininukuu vibaya kwamba labda pengine nazuia watu wasiende mahospitalini, badala yake wakimbilie kwa waganga. Hapana. Ninachokimaanisha ni kwamba mahospitalini nendeni, lakini pia msiache asili yenu, tumieni mitishamba pia katika upande wa maradhi hayo yanayowakumba. Na ikumbukwe mitishamba ni dawa zinazotibu kidogo kidogo, lakini zinaondosha tatizo. Hospitalini ni dawa inayotibu kwa muda wa dakika 10 au dakika 20, lakini mwisho wa siku zinaenda kukuachia maradhi mengine, kwa sababu unazitumia kwa wingi, zinaenda kutoa tatizo kwa muda huo, baadaye tatizo linajirudia. Kwa hiyo unapojenga utamaduni wa kuwa unafanya tiba unatumia dawa za hospitali na unatumia dawa za asili, Kwanza inakujenga kisaikolojia. Saikolojia yako inakuwa inafanya kazi kwa akili yako inafanya kazi kwa uwezo mkubwa sana unapotumia mitishamba kwa wingi. Mfano, mimi nimejijengea utamaduni, kila asubuhi lazima nipate glasi ya mitishamba. Haijalishi naumwa au siumwi, lakini lazima nipate mchemsho wa glasi ya mitishamba. Na hiyo mitishamba inakuwa ni mchanganyiko wa miti karibu 21 au 27. Na kunywa asubuhi. Siumwi, lakini nina imani ya kwamba mitishamba inayo uwezo, hata kama hakuna tatizo, imekuta hakuna tatizo ndani ya mwili, itakwenda kuimarisha kinga ya mwili, itakwenda kuimarisha seli za mwili, ambazo seli hizo za mwili zinapelekea, endapo zinapokuwa ziko dhaifu, zinapelekea kuweza kudaka magonjwa nyemelezi, kudaka magonjwa ya kuambukiza pia. Sasa pindi ninapojengea utamaduni wa kuwa unapata glasi moja asubuhi ya mitishamba na jioni glasi moja, seli zangu zinakwenda kuimarika na inakuwa ni ngumu kuweza kupokea magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo msininukuu kwamba labda pengine nazuia watu wasiende mahospitalini, rahasha. Ninachokimaanisha mimi, tumia dawa za hospitali, lakini usisahau asili yako. Rudi kwenye asili yako, ndio itakayokujenga wewe. Rudi kwenye asili yako, ndio itakayokimbiza maradhi yote unayoyafahamu wewe. Kwa hiyo tumia dawa za hospitali, lakini pia usisahau mitishamba kwa kuaminishwa kwamba ni ushirikina. Ikumbuke katika vitabu vya Mungu mitishamba imezungumzwa mle. Lakini wale waliowaletea vitabu hivyo vya Mungu wanashinda kuweza kuyasema haya kwa kuaminisha kwamba wakisema haya, wakisema mitishamba iko kwenye Biblia, wakisema mitishamba iko kwenye Korani, ni uchawi. Watakuwa wameingia kwenye shirki, wanawapotosha. Mitishamba imetajwa kwenye Biblia, mitishamba imetajwa kwenye masahafu, na si uchawi, ni tiba Mwenyezi Mungu ametushushia, lakini tunaipuuza na kulibukia vya wazungu. Matokeo yake maradhi hayaishi. Tunakwenda mahospitalini hatuponi. Baadaye ya kwenda kukimbilia mahospitalini tupone, tunakimbilia mahospitalini kuongeza magonjwa, na hilo liko wazi. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema mimi nilikuwa na maanisha, sikuwa labda nafanya majaribio, hapana, au labda pengine naichokonoa serikali, hapana. Tunazungumza ukweli uliopo ili kusudi Waafrika waamke, wasiache asili yao walioaminishwa kwamba wakirudi kwenye asili watakuwa ni washirikina na wachawi. Hakuna kama kitu kama hicho. Na unapoamini kwamba mitishamba ni uchawi, anayetumia mitishamba ni mchawi, basi hata Mungu unayemwamini tafsiri yake umeshampa jina hilo la kwamba mchawi, kwa sababu yeye ndo aliyeleta hii mitishamba. Sikuileta mimi wala mganga yoyote wala nabii yoyote, ameileta Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapoamini kwamba mitishamba ni uchawi, hata Mungu pia ni mchawi, utamwita. Amka, achana na imani hiyo, rudi kwenye asili ya kwako, rudi kwenye asili yako halisi ambayo ndio itakufanikisha kwenye haya maisha. Achana na propaganda hizi za kuletewa, achana na maneno haya ya kuletewa na kuasa. Nakupa hii elimu bure kabisa, ifuate, hakika utanikumbuka. Asanteni kwa leo.